Rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna habibana wa muallimana wa ustadhana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam khatamul anbiya wa imamil mursalin. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-amin warham allahumma mashayikhana wa amwatana wa walidina wa jami'il muslimin ajma'in wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum ya ayuha alladhina amanu ittaqullah ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa mtu ama ikiwa ni mwenye kuamini, basi kwa pamoja iwe mtu kwa maana ya mtu peke yake si mwenye kuamini ama mwenye kuamini, kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah. Mtu amche Mola wake ni Allah, mwenye kuamini amche Mola wake aliyemwamini Allah. Awali ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma irudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini zito yeyote baada ya haya ni kauli usikum wa nafsi bitaqwallah, ni kuwahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika dunia ambayo milki yake ni Allah. Tutakwenda katika kaburi, tutasimamishwa yaumul qiyama, tutategemea kuingia katika pepo huku tukiwa tumepata nusura ya moto. Vyote hivi ni milki ya Allah, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa hakika tupo katika siku chache zijazo mbele. Leo ni mwezi 8 Shaaban, siku 22 zimesalia kuweza kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukisema Bado miezi 11, bado 10, bado kadhaa. Ni kama mithili ya ule mchezo wa watoto. Jamani, joka liko mwanakwerekwe, anasema nalipite. Wakaja wakasema, jamani, joka liko kwa Mchina, nalipite. Sasa tunazungumza watoto, joka hilo ni mchezo ambao tumecheza enzi zetu watoto wadogo. Mfano huu unawapa kwamba sasa tunahesabia siku chache kuweza kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mie huwa napenda kutumia kauli moja katika dini iliyokuwa nzuri na tamu ni ya Uislamu. Katika dini ukiitafsiri tafsiri ya neno dini ni mfumo wa maisha mwanadamu. Vipi mfumo wako wa maisha unaishi? Utamu wa dini yetu ya Kiislamu ni mkubwa. Tumewekewa sisi sala tano kutoka fajiri waliosali mpaka dhuhri, mpaka tukawekewa la asr, tukawekewa maghrib, tukawekewa na isha. Baina ya sala na sala kuna kifuto cha madhambi madogo madogo tunayoyafanya. Tukawekewa baina aljumaa wal jumaa, wiki nzima tunafutiwa madhambi yetu madogo madogo tunayoyafanya kwa bahati mbaya, sio ile dhambi ya kuikusudia kwamba hii imeendelea na naendelea nayo tena, lakini tukawekewa kwa mwaka, kila mwaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao dhambi za waja huwa zinafutwa. Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahumma ya rabbi ij'alna minhum ya rabb. Mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na ikhlas, anafunga, nimeambiwa na Allah nifunge, ni amri ya Allah anafunga, ikisha namfungia yeye Allah na nategemea ujira kwa Allah. Mwenye kufunga mja huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, dhambi zake zote zinafutwa. Tumewekewa kwa mwaka, Ramadhani ikiingia dhambi zinafutwa. Tukawekewa ibada ya hija katika umri wake mtu mara moja mwenye uwezo. Leo tunazungumza Ramadhani, wengine wanaweza kujiuliza, Ramadhani bado? Leo tunaambiwa leo, jamani, joka hilo sasa lishafika siku 22, ni wiki tatu. Wiki inapokatika, leo tunaswali Ijumaa, tukija tukikutana tena Ijumaa iliyofika utashangaa, na unaweza ukaja ukakuta kati yetu mmoja kashapungua, kasharudi kwa Allah. Ya Rabbi husni khatima. Ndugu zangu Waislamu, mwaka wa pili wa Hijria ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilifaradhishwa. Ilishuka aya, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo kabla yenu nyinyi ilikuwa nao pia walilazimishwa, la'allakum tattaqun. Lengo, madhumuni, kusudio kuingia katika chuo cha uchamungu. Ukiangalia Qur'ani, wafasiri wa Qur'ani wataambieni kuna kitu kinaitwa nidaa.
Wito, wito, kila mtu ana jina lake hapo. Akisikia jina, mathalan mimi naitwa Juma, akipita mtu akiita Juma, hata kama anamuita Juma mwingine, sense zitanifanya nigeuke niangalie. Pakiwa pana Juma watatu, wote watageuka, wataangalia, kwa sababu imewagusa. Qur'ani ina wito namna nyingi, namna nne ni muhimu. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa kabaila lita'arafu. Enyi watu, wito wa kwanza. Kuna wito ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Kuna wito ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Al-insan, wito wao. Kuna wito ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ikaja tena ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah. Anida, wito. Wenye kuamini wanaposikia wito wa sala ya Ijumaa, wito kwa wenye kuamini. Hakadha, hivi hivi ndivyo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlioamini, tupo tuliomkubali Allah, kutiba alaykumus siyam, kuna ulazima kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo waliopita kabla yenu nao hali kadhalika walilazimishwa, la'allakum tattaqun, ili waingie katika daraja ya uchamungu. Daraja ya uchamungu wanaofikia watu, ukiangalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna namna nyingi sana. Ya kwanza nimeisoma katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye ikimalizika Ramadhani hana dhambi. Na hivi ndivyo walivyo wacha Mungu. Mcha Mungu halali na dhambi, mcha Mungu halali na dhambi. Akimkosea Mola wake hurudi. Ana kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitumia, kullu bin adam khata'u, wanadamu wote ni wakosaji, wa khairu khata'ina at-tawwabun, na bora kati ya wakosaji ni mwenye kuleta msamaha. Mcha Mungu akitaka kulala anastaghfiru kwa Allah mara 100, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, inna lisaima inda fitrihi la da'watu la turaddu, mwenye kufunga, yule anayefunga wakati sasa anahitaji kuftari, ana dua hairudi. Nani kasema maneno haya? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi nafsi yake inatamani kusema aifurahishe nafsi yake iseme, ila anachokisema ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna lisaim, mfungaji ukifunga wewe, inda fitri, wakati sasa unataka kufuturu, da'watu la turaddu, ana dua, dua ile hairudi. Ni ucha Mungu wa hali ya juu. Tunawatafuta watu, tunatafuta wapi tuende wakatuombee dua? Tuna yetu, tuna dhiki ya maisha, tuna maradhi, tuna misukosuko, tuna majambo tele yanayotukabili.
Wako hawana pa kulala, wako chakula chao cha mashaka, wako kila mtu na chake. Kumbe funga itamtoa mtu, itamfanya aombe dua ikubaliwe. Huu ndo mwezi, hii ndo saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, Ramadhani, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kitu ambacho kinamfanya mtu kumvua na mazito. Mwenye kufunga, kuna siku nilishuhudia kitendo kimoja katika maisha ya kawaida. Walitokezea watu, katokea sasa imefikia pahali wanasukumana. Aliyesukumwa akasukumwa mara ya kwanza, akasukumwa mara ya pili, mara ya tatu, nikashuhudia machozi yanamtoka, anamwambia wewe una bahati, mimi nimefunga, inni saim. Ni mtu na nguvu yake, mtu na utemi wake, ana uwezo wa kumjibu yule, kumpiga, kumrejeshea mengine, lakini akamwambia mimi nimefunga, najizuia na kubatilisha saumu yangu. Nimeyazungumza haya katika kipindi hiki cha Shaabani, leo ya 8, tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini nikayasema haya? Katika hotuba ya pili, twendeni pamoja ili tupate maana ya upana zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna habibana wa muallimana wa ustadhana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-amin warham allahumma mashayikhana wa amwatana wa walidina wa jami'il muslimina ajma'in. Allahumma ballighna Ramadan ya rabbal alamin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Tena katika hotuba ya pili narudi kuihusia nafsi yangu na kuhusieni nanyi ndugu zangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nilisema kwamba kuna wito ambao umetumika ndani ya Qur'an. Nikatoa mfano ya ayuhan nas, enyi watu. Kwa hiyo mtu akiitwa anaingia katika kundi lote. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha ila akhir al-aya. Nikatoa mfano wa aya ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm ila akhir al-aya. Nikatoa mfano ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim ila akhir al-aya. Wito huu kila mmoja una pahali pake umemgusa mtu. Akiwa kafiri umemgusa, akiwa ni mtu umemgusa, akiwa al-insanu umemgusa. Lakini pia kuna wito ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Manil mu'minun, ni yupi mwenye kumwamini, mwenye imani? Kuna sura kamili, Suratul Mu'minun, aya 9 za mwanzo zimemtaja mwenye kuamini na ujira wenye wa malipo yake. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi muridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika faulaika humul 'adun. Mwisho ulaika humul warithun Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, mwenye kuamini marejeo yake mwisho wake ni jannat firdaus al-a'la. Ya Rabbi wafiqna ya Rabbi. Tumewekewa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wenye kuamini, na sisi ndio wenye kuamini. Tuliposikia hayya ala sala, kama kuna kikao tumekiacha. Hayya ala sala, kama kuna biashara tumeiacha. Hayya ala sala, kama kuna shughuli yoyote nayo pia tumeiacha. Wenye kuamini tumeletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan. Ndugu zangu, hivyo mgeni huyu na mambo yote niliyoyataja katika hotuba ya kwanza, anayekuja tunampokea kwa namna gani? Tunampokea kwa maasi? Tunampokea kwa kunachokiita kuvunja jungu? Tunampokea katika hali ya matayarisho mabovu? Zama za utoto, ikifika sikukuu tunaipokea sikukuu kwa kukatiwa nguo zilizokuwa nzuri. Nguo ile ikimalizika sikukuu unaiweka mkobani, unasubiri sikukuu ya mfungo tatu. Ikimalizika hapo sasa, ukisikia nyumbani kuna mgeni anakuja, wazazi wanaitoa, wanaipiga pasi, wanakuvalisha wewe nguo iliyokuwa nzuri. Jamani, Ramadhani inakuja, mwezi uliojaa neema, mwezi uliojaa baraka, mwezi wenye mambo kede kede, chungu mzima ya manufaa. Inakuja Ramadhani kama nilivyosema, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ikimalizika Ramadhani hatuna dhambi. Ramadhani, man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilisema mwanzo, imani na ihtisaba, dhambi yani anafutiwa dhambi zake zote. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga ya Ramadhani, inna lisaima inda fitrihi da'watu la turaddu, nililisema haya yote yamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani, muongozo wetu, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Jamani, tunapokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunaandaa makaramu, tunaandaa na sherehe, tunaandaa na mabati na mapiknik na kumwasi Allah. Ndio tutakapoipokea Ramadhani hivyo. Tunaipokeaje Ramadhani? Tuko katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Leo ni mwezi 8. Tumejipangaje? Hapa ndio nukta yangu muhimu kubwa. Allah Allah, vijana na kumwasi Allah eti kwa kisingizio kwamba tunavunja kiungo. Hapokeiwi mwema kwa maasi, hapokewi mgeni mzuri kwa nguo chafu, hapokewi aliyekuja na vitu vizuri anakuletea zawadi nzuri, isipokuwa ni kujipanga kwamba anayekuja anakuja kukupokea akupokee hali ya kuwa wewe unampokea, una bashasha, una furaha, umejitayarisha kwa ajili yake. Kuna kitu kidogo ambacho watu wengi huwa hatukijui, wazee walioishi sana hilo wanalijua. Kama kuna mtu aliwahi kukugaia, mathalan kakupa kanzu, kakupa kofia, kakupa shati, kakupa kiatu, kakupa miwani, kakupa chochote alichokupa ambacho wewe ukikivaa moyo wako unafurahika, hadia, yani zawadi. Furaha ya yule aliyekupa ni kukuona wewe umekivaa. Kwa hiyo mtu akikupa kanzu, ivae ile kanzu siku moja akuone wewe kama umeivaa, utegemee zawadi nyingine nyingi kushinda hizo. Akikuletea suti, akikuletea shati, ivae akuone vipi imekufiti, ili zawadi nyingine ije na mazuri. Mfano huu na ulinganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na wahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu, tumwogopeni Allah, tusije tukafanya maasi eti kwa lengo la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama uliazimia unaenda kufanya zina, Ramadhani inakuja hutompata, simamisha zoezi hilo, kwa sababu unaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maasi. Kama ulikusudia unataka kufanya lolote lililokuwa ovu kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sivyo unavyopokewa. Na ogopa, amali yoyote unayoifanya inaweza ikawa ndio amali ya mwisho. Ukifanya zina siku ile ikawa ndio amali yako ya mwisho, ukarudi kwa Allah hali ya kuwa uko katika maasi. Wanaudhu billahi min dhalika ya Rabbi. Nashuhudia Allah, nimelifikisha, vunja jungu ni haramu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، واختم لنا بشهادة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب سميع مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، الطف بنا بلطفك يا لطيف يا الله. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واجعل لنا يا رب من عبادك الصالحين وحسن الخاتمة يا عزيز يا كريم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد